Habari mbaya sana hapa nyumbani kwetu.
Ni mbaya?
Ndio.
Ipi tena?
Mzee Mchungu anaumwa sana. Sana sana, sio uongo. Na uumwaji wake kila akikaa anasema tu nipelekeni, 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 sijui nimpeleke wapi.
Karibu.
Asante. Haya, habari saa hizi?
Salama, kwema.
Nzuri.
Za nyumbani?
Wazima. Hivi Wanda, mshirika mwenzangu.
Nakusikiliza.
Falsafa hapa kijijini, jinsi chifu na mwanawe wanavyotupeleka peleka. Hivi wewe unachukuliaje?
Kiukweli mshirika mwenzangu, mimi kitu sitaki iendelee kabisa. Yaani sitaki kabisa iendelee. Maana wanazuia kufanya mambo yetu. Yaani hapa kijijini sasa tulipo, kaka zetu wanashinda kufanya mambo yao kisa wao. Yaani kama kuna kitu kimefungwa hivi. Sijui unanielewa? Na sisi hapa binafsi kama unavyojua, hatuwezi kufanya shughuli zetu kisa kitu kimoja. Falsafa falsafa ndo nini sasa?
Yaani mimi vinanikera kweli kweli. Kwa hiyo sasa hapa tufanyeje? Tufanyeje? Yaani wewe unalichukulia au tufanyeje?
Inabidi tupinge kabisa. Yaani tukatae kila kitu, yaani tupinge hadi mwisho. Anaweza katunyanyasa kwa kitu kidogo.
Ono chifu ono ebintu byakola nze yantama mbulo muta. Sasa mimi naondoka. Kino ekyana yenze nkikole ntya? Mbulo kitta basange eddambo n'okukita nze maama nkitya. Ge magoba ge najja mu ssomero nsaba buyambi munfunireyo. Eza bbaasi nzire wa kitange nsaba buyambi munfunireyo nze. Eza takisi nzire kannime nsaba buyambi munfunireyo nze. Eza bbaasi nzire wa kitange nsaba buyambi munfunireyo nze. Eza bbaasi nzire wa kitange nsaba buyambi munfunireyo. Eza takisi nzire kannime. Kino ekyana yenze nkikole ntya? Mbulo kitta basange eddambo n'okukita nze maama nkitya. Kino ekyana yenze nkikole ntya? Mbulo kitta basange eddambo n'okukita nze maama nkitya. Ge magoba ge najja mu ssomero nsaba buyambi munfunireyo.
Ge magoba ge najja mu ssomero, nsaba buyambi munfunireyo. Eza bbaasi nzire wa kitange, nsaba buyambi munfunireyo nze. Eza takisi nzire kannime. Genda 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 gwe nalonda ebisinga ne mugamba nti abaana nze tebansobola. Gwe wange.
Azimo.
Zamiano.
Zemiano wagima miyango mwana wego kutokako.
Akamisi.
Emisi kilo wote wagima.
Zaniande. Oh, zaniande.
Zeniande pia wazima. Kalasi tulonge goya.
Asante chifu wangu.
Vipi ndugu yangu?
Ndio chifu wangu.
Azimo. Karibu ndugu yangu.
Nishakaribia na nimefurahi sana kukuta upo katika kazi zako za nyumbani ambazo kila siku umezoea kufanya kazi zako.
Ni kweli Azimo.
Ni kweli hapa ni nyumbani. Ndio maana hata kama nikiwa huko nimekaa miaka hata mingapi, lakini lazima nyumbani pakumbuke. Kwa sababu wewe chifu wangu tumekaa naye muda mrefu sana kama ndugu yangu, lazima nije hapa kufanya kutimiza wajibu wangu kama kawaida yangu.
Sio kama si ndugu zako Azimo.
Najua.
Na hata mzee Mchungu alikuchagua wewe kuwa ndo mlinzi wake wa karibu kwa kuwa alikuamini sana mzee Mchungu. Na hata yani mpaka leo hii bado anakukumbuka wewe Azimo. Nashangaa tu ghafla umeondoka na kurudi tena ndio mpaka leo hii unakuja hapa nyumbani kwetu.
Chifu wangu, kuona kwangu ni matatizo tumefanya niende huko nikae. Lakini baada ya matatizo kuisha nikaamua nirudi katika kazi yangu.
Sababu mzee Mchungu alikuchagua wewe kipindi kile upo na mzee wako mzee Mtei.
Nakumbuka.
Alikuchagua kuwa wewe ndo mlinzi wake baada ya kupewa jukumu la kusimamia hiki kijiji. Lakini tangu ulivyoondoka ndio leo hii unarudi ndugu yangu.
Matatizo chifu wangu ndio amenifanya niende mbali. Lakini baada ya matatizo kuisha nikasema acha nirudi pale kwa sababu huyu ni mzee wangu.
Sawa. Unakumbuka Kalango?
Kalango, namkumbuka.
Kalango ndo mlinzi sasa hivi wa mzee Mchungu. Lakini muda wote mzee Mchungu anakufikiria wewe tu.
Najua, nalijua hilo kitu.
Na kwa kuwa alikuamini ndio maana anakumbuka wewe kila wakati. Ila kuna habari mbaya sana hapa nyumbani kwetu.
Habari mbaya?
Ndio.
Ipi tena?
Kuna habari mbaya mbaya sana.
Mbaya tena ipi?
Na bora umekuja mapema ili mzee akuone.
Ipi tena chifu wangu?
Ni kweli. Mzee Mchungu anaumwa sana. Sana sana, sio uongo. Na uumwaji wake kila akikaa anasema tu nipelekeni, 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 sijui nimpeleke wapi. Sasa kwa kuwa ruti nyingi wewe unaona unazijua, na mimi pia nimeshukuru Mungu nimefurahi wewe kurudi hapa nyumbani. Anaumwa sana mzee Mchungu.
Basi chifu wangu hilo haina shida. Acha kwanza nikamwone mzee wangu ndani tujue nini tunafanya, tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Hilo ndio.
Sawa, basi mimi nashukuru kwa kuwa umefika.
Ndio.
Ni sahihi kabisa.
Basi acha nikamuone mzee, si yupo ndani?
Yupo ndani.
Acha nikamuone mzee bwana, endelea na shughuli zako, acha nikaongee na mzee wangu sababu ni muda sana sijamuona.
Na mzee atafurahi sana akikuja kukuona wewe.
Basi acha nikamwangalie.
Alfa. Alfa. Mbona umekaa huku peke yako mjomba? Mjomba, kwani tatizo nini? Mimi ni mjomba wako na mimi ndo mama yako. Mjomba ni mama. Vipi, kuna tatizo gani?
Mjomba, mimi sina tatizo lolote leo. Nimeamua tu leo kukaa huko.
Niambie kama kuna tatizo lolote. Mimi ni mjomba wako, mjomba ndo mama, mimi ni mama yako, niambie.
Mjomba, kama kungekuwa na tatizo mimi ningekwambia hamna tatizo lolote. Nimeamua tu kupumzika huko.
Basi kama kuna tatizo mimi naondoka.
Ah, mjomba. Mjomba, mimi kuna kitu kinanitatiza.
Jambo gani?